Sasa ndo hivyo unaona ile milima ya kule ndo kwenye iko inalialia hiyo masase. Bo ilianza depuis ase 5 heures, ilianza depuis 5 heures ndo hivi hayajulikana kama ni nini, ila jana ku groupe yetu ya bashoferi wenye bako huku nani ngambo za Kasenga huko Makakombe walituambia kama FARDC iliwekaweka nani basoda mingi huku, hatujui kama kutalamukia ya asubuhi. Ila kule kwetu Kasenga tuko sawa, so unaona hata madepo zote saa hii tuko kama saa ngapi bado haziyafunguliwa funguliwa, depo zote zinafunguliwa funguliwa na mouvement haiyakuwa kidogo, ndo hii.
Eh?
Sasa hii ni problème gani?
Sisi tuko Bujumbura jana zitapigwa kule kupo.
Ha?
Jana batazipiga kule kupo.
Ha. Kuporo
Eh.
eh.
Sisi tuko mu Bujumbura.
Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja muda huu mahali hapa ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja habari zetu za ukweli ambazo kabisa ni uchambuzi mkubwa katika muda huu kabisa. Leo tuko na ba leo tuko hapa kabisa mzuri sana kabisa. Tuko hapa kabisa pamoja na wandugu ambao watatupatia leo visodo ya leo kabisa, watatuambia mambo jinsi ilivyo. Hii vita inatokana na nini? Sababu gani kabisa FARDC inaanza geuka kupigana na wazalendo? Kwa muda huu tuko tunaongea hapa, FARDC ilishageukia wazalendo hapa mjini Uvira, Kasenga huku kabisa wanaendelea kupigana katika asubuhi asubuhi hii wamelamkia, na imesemekana ya kwamba kuna baton ambayo ilikuya kutoka huku ngambo ya Lake Tanganyika, inatokea ngambo za Kalemi na kufika kwenye poro ya Kase. Hapa kabisa bato imekutanika iko ndani maarme, na hii bato ilikuwa bato ya FARDC ambayo kabisa ilikuwa haikujulikana kwa kuwa ni ba FARDC njo benye balikuya kuikamata ile bato ama walikuya kuipokea, lakini wazalendo waliposikia kwamba FARDC imeanza kuingiza maarme, na hapa hapa mara moja walianza kuchukua decision ya kuambia amtapita, na hapa ndio kwenye mapambano ama vita vya asubuhi ya leo vimeanzia, vimekuwa. Yaani unaona kama mambo imekuwa mazito sana, mazito kwa kweli, na inaonekana ya kwamba watoto wa mama, watoto wa baba wameanza mapambano katika siku na tariki hii ya leo. Na hapa inaleta huzuni kuona FARDC njo benye banaanza kupiganisha wenzao, na hii kitu kabisa ionekane mzuri kabisa katika muda huu, kama vile nyinyi wenyewe mnatoka kuona video ile ya Uvira. Donc ni kusema leo Uvira kumelamkia masasi ya mingi sana, wameanza kupigana huko ngambo za Uvira. Yaani Uvira mapambano ya FARDC pamoja na wazalendo imeonekana kabisa. Yaani wazalendo wamesema no, si c'est trop c'est mauvais, tunawaacha wakati ya mrefu ili kwamba mupate kutumika pamoja na jeshi, tupate kutumika pamoja na jeshi letu, lakini inaonekana kwamba jeshi letu inatoka musaliti. Na wewe mwenyewe umevisikia, umeona jinsi mambo inavyokuwa. Donc tangia jana kulikuwa infiltration ya maarme yenye ilitaka ingia mu vile ya Uvira, lakini bazalendo bakabijua mbele ya wakati na bakazuia. Wakati balizuia, FARDC inasirika. Wakati inasirika, bazalendo Rene Itongwa ndio mwenye alibizuia. Wakati alibizuia, banasirika. Wakati banasirika sasa mapambano inaanza, banaanza kupigana bao kwa bao, na hii ndio yenye adui alikuwa anatafuta. Donc lengo la adui, FARDC iko natimiza njo lengo za adui zaidi sana.
Hatujajua sababu gani FARDC inapenda kutimiza lengo ya adui sana. Labda na nyinyi mnaweza kutuambia ni kwa nini FARDC inaendelea kutimiza lengo la adui. Kwa nini FARDC inaendelea kutimiza lengo ya adui? Ndio kitu ambayo tumejiuliza sana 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 sana. Sababu lengo ya kwanza ya adui ni kuchonganisha. Kuchonganisha mkubwa na mdogo, kuchonganisha baba na mama, kuchonganisha watu. Donc wanakuya kwa kutuchonganisha. Wakati tunakuwa tunachonganishiana vile, mara moya wao wanafurahi, wanasema wow, lengo yetu imefikia. Unaona kama ni sherti sana watu muwe makini, muwe na akili, muwe macho, sababu wanapokuchonganisha vile ni hao ndio biko na profit mkukuchonganisha. Yani ni kusema profit wao wanakuwa nayo wakati yenye wanabachonganisha vile na mnaanza kupigana, yani inaonekana wao ndio wako na profit, sababu mtakuwa mko faible, hamtapatiana tena ile nguvu ya umoja. Alors unakia kutana FARDC sababu ya franga, sababu ya tumbu, sababu ya nini, wao wako tayari kupigania tumbu yao kuliko kupigania nchi. Wazalendo wanatoa roho, mwili na damu. Kitu kibaya tu kenye kiko kwa wazalendo ni ile makamba. Makamba kabisa. Ile makamba nayo ni kitu ya mbaya sana. Kama kunaweza kuwa kamba ya kushaka adui, ya kutafuta adui kwenye iko, tunamtafuta tafuta adui kwenye iko, mtu anapita pale anaonesha carte yake, na kama na carte munaangalia eske réellement ni Congolais wala ni nini, na anaenda wapi na anatoka wapi. Donc ile kamba ya suivi inaweza kuwa mzuri, lakini kusikwe kamba ya kutafuta pesa ya kunyanyasa raia. Ile ni makosa. Enfer kamba inabidi iishe mu maeneo yote ambayo wazashu wanaongoza na umali pote. Na kitu ambacho kinaweza kutupatia samani sana ni kulea raia vizuri, yani kuwa na uhusiano mzuri pamoja na raia. Hapa unaweza ukafaulu katika vita yote unaweza ukapewa. Yani raia ikikupenda na sawasawa vile raia inapenda wazalendo. Yani tunaona vitu ambayo wazalendo wamejitoa, jinsi ambao wanajitoa, tunasema heri kuliko tufe mikono ya adui, kuliko tukufe mikono ya wasio wetu. Basi batoto wetu bapiganie nchi, bakamate nchi, na hapa itakuwa ushindi, itakuwa ushindi kwetu. Maana tuliona FARDC hapa Nord Kivu. Mimi niko Nord Kivu sai, tuliona FARDC hapa Nord Kivu byenye ilifanya. Byenye ilifanya hii FARDC, byenye ilifanya hapa Goma tuliona, byenye ilifanya meme kule ma Bunagana, ma Ishasha, byenye ilifanya kule tuliona, Masisi, Rutshuru, Kibumba, Kichanga, Kiwanja, Bunagana, byenye balifanya kule tuliviona, na ujanja wote ilikuwa inafanyika tuliviona. Isingelikuwa ba zalendo ya hapa Nord Kivu kama sasa hivi tu même si balikuya kufikia kukamata Goma, lakini ile yote unakumbuka kama ilikuwa chini ya usaliti wa Chirimwami, Chirimwami, Na bale ba generale wengine wote walikuwa chini ya usaliti. Donc unaona kama ni mabitu yenye ilikuwa imepangwa tayari na walipanga kabisa, wanajua kama wanataka kuwa wasaliti. Alafu sisi hatutaki usaliti tena, tunataka watu ambao watatumika wakitumikia raia. Watu ambao watatumika wakitumikia raia. Wandugu wapendwa, ni ile ambao kabisa nataka leo tuendelee kuzungumzia Kwa nini usaliti iko ndani ya FARDC? Kwa nini wanataka nini? Est-ce que ba FARDC ce sont des Congolais? Aha, wala c'est pas des Congolais. Et c'est pourquoi unaona hii usaliti inakuwa mwingi sana kuliko batumikie nchi yao, wanaanza kutumikia nchi za watu wengine.
Hii ni kitu ambayo imetusumbua sana na imetuletea kabisa tunasema nausée. Tunachoka kabisa na mambo hii ya usaliti, wa ndugu wapendwa, tunachoka kabisa na mambo haya ya usaliti. Wakati yote ambapo mtu anaweza penda kusaliti, anafanya kosa sana, anafanya kosa kabisa. Usaliti ni kitu mbaya sana ambayo kabisa sisi wenyewe wana Wakongomani hatuwezi tukavumilie kabisa, ha? Kuona batu benye balipasha chunga raia na mali yao wanashindwa kupigania nchi, wanaanza kusaliti, wanaanza fanya usaliti kabisa mkiasi kikubwa. Hii ni kitu mbaya sana ambayo inaleta haya na inaleta huzuni kuona batu benye bangechunga watu na jamaa yao na vitu vyao ndio wale ambao wanakuwa wasaliti wa kwanza. Na hapa kabisa inaleta huzuni, inaleta huzuni. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekupa moja kwa moja habari zetu za siku hii ya leo, eh? Nimekupatia moja kwa moja kabisa habari ya siku ya leo, nikikwambia ya kwamba Uvira kunalamkia masasi mengi sana na drone zetu zinakuwa huko Uvira zinaanza kutuambia. Naanza kwa mchana wa leo tutaendelea kufuatilia jinsi gani mambo ya Uvira inaendelea kabisa. Na leo inawezekana leo sitatoka studioni, wewe tu ponda subscribe yako kwa wingi sana. Kwa wingi nikupe utamu ya leo. Yaani kuna utamu na utamuni. Yaani nimekuja kukupa utamu na utamuni. Ni lazima kabisa upate utamu wako ndugu yangu. Hii ni droit, iko droit yako kabisa kupata utamu wa siku hii ya leo kabisa, eh? Nikwambie kwamba wazalendo wanaendelea kuresiste na kufanya resistance contre FARDC ambayo iko inaenda naingiza adui mu maparti mbalimbali, na hii inakuwa kabisa huzuni sana, tena huzuni kabisa kuona batu benye bangelichunga nchi, eh? Batu benye bange sasa. Na hivi mimi najiuliza sasa, kule Kinshasa kwenye banakuwaka kule Kinshasa kule, eske banaishi aye? Eske abaishi kwa kudanganya president? Ndio vile mimi naona hii ni kudanganya president, ndio wanakuwa biko wanamdanganya, wanamwambia tu vois président, nous sommes en train de faire face avec l'ennemi, hein, nous sommes en train de faire face et nous vaincrons, nous vaincrons. Kumbe ni bongo cha ya rangi. Kumbe bashakamata mafranga zao. Sasa unakutana ennemi n'a pas de force. Ennemi iko chai ya rangi. Mimi nabambiaga kila siku ennemi ni chai ya rangi. Donc ni kusema kitu gani yenye anatumia? Anatumia bongo na franga. Hein? Sur media analipa media, kisha media anasema tel tombé, ici tombé, là tombé. Sasa unakia kutana ile matombe tombe tombe zinaleta panique populaire, zinaleta panique mu population, et c'est pourquoi population inataka fuir, inakimbia juu ya nini? Panique. Et c'est pourquoi na shie tunaingia kabisa katika mapambano ya kupigania nchi yetu kupitia microphone. Ile mapanique yote tunatosha, tunatia pembeni. Acha niwaambie ka kitu kama kapita na kule ngambo za Mudaka, enfer kuku. Kuku. Kuku, enfer kuku. Kuku ilifanya nini? Batu balikuwa msoko ya Mudaka, banaikala biko banachuruza. Bakaona kuku inakuya jogo ya mzuri sana. Enfer nichekesha kabisa. Wakaona kuku inasema. Kuku ilisema nini? Kuku inalamuka, inashinda, inasema leo mtubu zambi zenu. Aseme mutubu zambi zenu. Batu yote damu inabashimama. Damu ikashimama ba mama na ba papa musoko huko ngambo za Mudaka. Damu ikashimama. Kuku inatubisha batu kule Mudaka. Mutubu zambi zenu, Yesu yu karibu kuja. Kuku inasema hii vita Mungu mnaona ni vita vya kiroho.
sio vita vya kimwili na ushindi ni ya Wakongomani. Kuku mwenyewe anasema kama vita vya kiroho ushindi ni ya Wakongomani. Alors batu banajiuliza sasa, réellement hii kuku ni kuku ni nini? Après avoir kusema message yake ya kuku, kuku ikakimbia. Sasa tunajiuliza hivi, ile kuku ilikuwa ya nani? Lakini kinachotokea, hakuna mtu mwenye alipata wazo ya kufilmer sauti ya kuku wala ya kufilmer kuku iko inahubiri, maana bote balishimama damu, damu ilibashimama kabisa, bote boge na wakamata batu yote matu. Alors kama tunachoka usaliti ya FARDC, wanaendelea kusaliti sana nchi na kuitia chini ya chaos. Nous sommes en train d'être dans une chaos technique, chaos totale, parce que FARDC inatutia chini ya ulinzi kabisa, même atutoke mwa nyumba.